أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الأخوات الكريمات، أحييكن بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكن ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سورة البقرة آية 185. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أبواب السماء تفتح في أول ليلة من شهر رمضان ولا تغلق إلا إلى آخر ليلة منه. وقالت فاطمة الزهراء صلاة الله وسلامه عليها: ما يصنع الصائم بصيامه إذا لم يصن لسانه وسمعه وبصره وجوارحه. Tukiwa katika mwendelezo wa darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi bora. Ramadhan ni miongoni mwa miezi mitakatifu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndani ya Qur'an anavyosema, inna iddata shuhuri indallahi 12 shahran, hakika ni miezi au miezi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea siku aliyoiumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Lakini katika hiyo kuna miezi mitukufu, minha arba'atu hurum. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi mitukufu. Ramadhan vile vile ni katika mwezi mtukufu na ni mbora wao. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu, lakini ndiyo mwezi mbora katika hiyo mitukufu. Tuna mwezi wa Rajab katika miezi mitukufu, Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Hii ndio miezi minne mitukufu ambayo inatajwa ndani ya hadith, lakini Ramadhani wenyewe umetajwa wenyewe peke yake kwa utukufu wake maalum. Kwa hiyo hatukosei tutakaposema kuna miezi mitano. Hii minne ambayo imetajwa katika riwaya ambayo inakusudiwa ndani ya aya, lakini Ramadhani wenyewe una utukufu wa kipekee ambao haukaribiani na miezi yoyote, hususan kutokana na matukio muhimu ambayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa mtukufu, umekuwa ni bora kwa sababu ndani yake kuna matukio makubwa mazito. Nitayataja baadhi.
Ya matukio yaliyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo yanauzidisha utukufu mwezi mtukufu huo, ukiacha na ibada ya funga ambayo ni wajibu, ni moja katika tukio muhimu la mwezi wa Ramadhan, funga ya wajibu ya siku 30 ambayo si wajibu kwa mwezi mwingine wowote isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Tukio la kwanza linalofanya mwezi huu kuwa bora ni saum ambayo ni wajibu. Mtu unaweza kufunga Shaabani mwezi mzima, lakini si saumu ya wajib, ni saumu ya mustahabu. Unaweza ukafunga Shaabani mwezi mzima, lakini sio saumu ya wajib, ni mustahabu. Unaweza ukafunga ukiamua Zulhijja, Zulqaada, zote hizi ukafunga, lakini zinabakia kwamba ni funga za sunna. Lakini mwezi wa Ramadhani saumu yake ni wajib, ni ya lazima, ambao kufunga ima siku 30 au siku 29. Hii ni tukio la mwanzo kubwa na zito linalofanya mwezi huu kuwa mtukufu zaidi. Lakini tukio la pili, nuzulul Quran fi hadha shahri sharif, kuteremshwa Quran. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa hiyo kuteremshwa Quran ambacho ni kitabu, ni desturi ya Waislamu, ni jambo la pili kubwa linalofanya mwezi huu kuwa mtukufu kuliko miezi mingine, kuwa ni bora kuliko miezi mingine. Kuteremka Quran ambao ni kitabu, ni desturi, ni uongofu, ni utajo, una majina mengi kitabu hichi ambacho la raiba fihi, la shakka fihi, ni uongofu mtupu. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wacha Mungu. Qur'ani hii imeteremshwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaja usiku, masiku haya ya kushuka Qur'ani masiku bora. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu ambalo linaufanya mwezi huu kuwa ni miezi mtukufu zaidi na ni mbora zaidi, usiku huu wa cheo, usiku wa cheo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaja ndani ya Qur'an katika Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa cheo, usiku wa heshima. Wama adraka ma lailatul qadr, ni kipi kitakachokufahamisha ni upi huo usiku wa cheo, usiku wa heshima? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ni usiku mbora kuliko miezi 1000. Angalia, usiku mmoja tu una ubora wa miezi 1000. Usiku huu haupatikani katika Rajab wala Shaaban wala Dhulqaada wala Muharram wala mwezi mwingine wowote isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kwa riwaya za Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
usiku huu unakadiriwa katika riwaya za Ahlul Bait ni mwezi 19, 21 na 23. Usiku wa kuamkia mwezi 19 ambao tunafanya ihya ya kwanza, usiku wa kuamkia 21, lakini usiku wa kuamkia 23. Wengine wakaenda mpaka 27, lakini iliyokuwa Mutawatir kwa Ahlul Bait, hadithi zinazopokelewa kwa Ahlul Bait ni masiku haya ambayo yanapatikana usiku huu wa cheo, usiku huu wa heshima, usiku huu wenye nafasi kubwa kiasi kwamba mtu ukiidiriki usiku huu ukiwa unafanya ibada, ibada zako ni kama vile umefanya ibada miezi 1000. Ukisoma Quran ni kama umesoma Quran miezi 1000. Ukiswali salatul laili ni kama umeswali salatul laili miezi 1000. Chochote unachokifanya ni malipo ya miezi 1000 kama inavyosemwa ndani ya Quran. Kwa hiyo jambo la tatu kubwa ambalo linaupa sharafu na utukufu zaidi mwezi huu ni tukio la uwepo wa usiku wenye cheo, usiku wa heshima ambao haupatikani katika mwezi wowote ule isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukio jengine muhimu katika matukio ya mwezi huu wa Ramadhani ni tukio la kupigwa upanga Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, Ibn al-Muljam al-Muradi, Ibn al-Muljam al-Muradi, ambaye alitajara na kuvuka mipaka katika njama za kumuua Amirul Mu'minin, ambao litazungumza tukio lake kwa urefu katika masiku yanayokuja. Mtu mbora baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tunaamini na Waislamu wote wanaamini hivyo, mtu ambaye ana fadhila nyingi, ana ubora ambao haufikiwi na sahaba yoyote yule, ana utukufu ambao haufikii sahaba yoyote wa Mtume, ana elimu ile elimu aliyokuwa nayo Mtume ameirisi yeye, ni mrisi wa elimu ya Mtume, ni mrisi wa kiti cha Mtume, bali ni mume wa mtoto wa kipekee wa Mtume, ni baba wa wajukuu watukufu wa Mtume. Nafasi yake ni kubwa kwa Bwana Mtume Muhammad kuliko mtu mwingine yoyote. Mtu huyu alipigwa upanga katika usiku wa mwezi wa 19 ambao ni usiku wa mwanzo wa Lailatul Qadr. Yeye anapigwa upanga akiwa katika swala ya asubuhi. Tukio hili ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Lakini vile vile shahada yake, kuondoka kwake duniani ikawa ni mwezi 21 katika mwezi huu wa Ramadhan. Akawa ni mtu ambaye pekee aliyezaliwa katika sehemu tukufu Al-Kaaba, akalelewa katika nyumba tukufu ya Bwana Mtume, akapigwa upanga katika usiku mtakatifu wa Lailatul Qadr, na akaondoka duniani katika moja ya masiku ya Lailatul Qadr mwezi 21. Yani matukio ya mtu mtukufu yaliyotokea katika mwezi mtukufu katika masiku matakatifu ya Lailatul Qadr. Haya si sudfa, si bahati mbaya. Hii tunasema si bahati mbaya, ni mipango ya Mungu. Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi, pamoja na uadui ambao amefanyiwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha Allah, Mwenyezi Mungu akapenda na akataka mtu huyu kwanza azaliwe Katika Al-Kaaba, katika sehemu tukufu ambayo Waislamu wote baadaye walikuja kuelekea hapo katika ibada zao, baada ya kuwa anaelekea Masjidul Aqsa, msikiti wa kibla cha kwanza cha Waislamu Jerusalem, Palestina leo hii ambayo haikaliki katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wa Palestina wanauawa, watoto, kina mama, wazee hawana, wanafunga lakini hawana chakula, hawajui wanakula nini. Ardhi hii tukufu na msikiti huu mtakatifu, kibla hichi kitukufu cha Waislamu cha kwanza kilikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, na alielekea huko kabla ya kuelekea Maka. Kwa hiyo Maka ambapo amezaliwa Ali katika Al-Kaaba ni sharaf ya kipekee, ni ubora wa kipekee ambao sharafu hii hajaipata mtu mwingine yoyote. Mwenyezi Mungu ametaka iwe hivyo. Lakini baada ya kuzaliwa hapo akakaa na mama yake kwa muda mchache mpaka alipofika umri wa miaka 3 akaanza kulelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
nafasi ambayo hakuipata yoyote kabla, ni yeye pekee. Mwenyewe anasema Amir al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, walakad alimtu mawdhi'i min rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama bilqarabati alqariba walmanzilati alkhasisa wadha'ani fi hijrihi wa ana waladun yadhummuni fi sadrihi wa yuknifuni fi firashihi wa kana yamdhaghu shay'an thumma yulqimunihi fama wajada li kadhbatan fi qawli wala khaslatan fi fi'li. Akizungumza nafasi yake kwa Mtume Muhammad, Amiri al-Mu'minin Ali anasema nimeijua nafasi yangu kwa Mtume kwa ukaribu sana, nimejua nafasi yangu kwa ukaribu sana, na nafasi hii ni nafasi maalum. Alikuwa akinipakata, akiniweka katika mapaja yake aliyakuwa mimi ni mtoto mdogo, na akinikumbatia kwenye kifua chake, yadhumuni fi sadri, akinikumbatia kwenye kifua chake, na nikipata ile harufu ya jasho lake ambalo masahaba wao walikuwa wakipigania maji. Ukisoma vitabu vya Waislamu Ahlu Sunna wal Jamaa utapata kwamba wakisubiri Bwana Mtume atie udhu, alafu yale maji yanayodondoka wanatabaruku, wanapigana ili kila mmoja apate yale maji ajifute nayo. Ali hakuwa hivyo, alikuwa hapiganii maji. Yeye anasema Mtume alikuwa kwenye kifua anapata ile harufu ya jasho lake, akinifunika nguo yake ambayo yeye alikuwa akijifunika. Yuknifuni fi firashe, ananifunika katika guo lake. Si hivyo tu, bali alikuwa akitafuna chakula. Kwa vile mimi bado ni mdogo, kuna baadhi ya vyakula siviwezi, meno yangu bado machanga. Anasema kana yamdhahu shay'an thumma yulqimunihi, alikuwa akikitafuna chakula kama vile nyie nafikiri mmelea ndugu zenu, akiwa chakula hakiwezi, unakitafuna kidogo, unakivuruga, alafu unamtilia mdomoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akiyafanya hayo kwa Ali ambaye ndani ya mwezi huu mtukufu ameondoka duniani. Anasema kana yamdhahu shay'an Thumma yulqimunihi fama wajada li kadhbatan fi qawli, tendo hili limenifanya mimi nisipate kuwa nasema uongo. Athar ya chakula kile, sijawahi kusema uongo. Kinywa changu kilikuwa kikitoka maneno ya ukweli tu. Athari ya chakula ambacho alikuwa akilishwa na Mtume. Na kwa nini siwe hivyo? Na Mtume ambaye kila kitu chake ni baraka, kila mwili wake wote ni baraka na utukufu. Kwa nini Ali asiathirike na chakula ambacho alikuwa akilishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Fama wajada li kadhbatan fi qawli wala khaslatan fi fi'li, wala kukosea katika matendo yangu, wala kuteleza katika matendo yangu sijawahi. Kwa nini? Kwa sababu nimeathirika na malezi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtu huyu, mtu mwenye nafasi hii ameondoka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nilikuwa na toa utangulizi ubora. Kwa nini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni bora? Kwa sababu ya mambo haya, matukio haya mazito, matukio haya mazito ambayo yametokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, matukio ambayo hayana mfano, yameufanya mwezi huu kuwa ni mwezi bora. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kuupokea mwezi huu akawaambia masahaba zake na wafuasi wake waliokuwepo kipindi kile, ayuha nnas, enyi watu. Hutuba hii nzuri tunayoita khutbatu Shaabania inayopatikana katika Mafatihul Jinan, katika amali za mwisho mwisho za mwezi mtukufu wa Shaabani. Mkenda mkiangalia katika Mafatihul Jinan utakutana na khutba hii ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo khutba inaitwa khutbatu Shaabania. Unaipata kule mwisho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambia masahaba, innahu kad aqbala ilaikum shahrullah, hakika si nyingine, si jambo jingine, kad aqbala ilaikum, umewajilieni, umewafikieni nyinyi, shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu umewajilieni na nini? Bilbarakati warahmati walmaghfira. Tunaambiwa siku zote mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani yake kuna mambo matatu, na maulama wameagawa makumi haya katika mambo haya. Kumi la kwanza akasema kumi la baraka. Kwa hiyo sisi katika kumi la mwanzo hili tuko katika kumi la baraka, bilbaraka. Mwezi wa Ramadhan, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kad akbala ilaikum shahrullah bilbarakatin walrahmati walmaghfira. Kumi la pili ni kumi la rehma, kumi la kuonewa huruma, kumi la kuhurumiana. Lakini walmaghfira, kumi la tatu ni kumi la kupewa msamaha, kumi la kusamehewa makosa yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonesha ubora na fadhila za mwezi huu akasema kwamba shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur. Haya ni maneno ya mtu ambaye la yantiku anil hawa, hasemi kwa matamanio yake. Kila analosema in huwa illa wahayun yuha. Ilani hii anaitoa yeye Bwana Mtume, anasema kwamba Ashahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, mbele ya Mungu ni miezi, ni katika miezi iliyo bora kabisa. Na utangulizi tuliotoa unathibitisha hilo kwamba mwezi huu ni mwezi bora, mwezi ambao ndani yake kimeshuka Quran, ndani yake kuna usiku ambao kufanya ibada ni sawa sana kufanya ibada miezi 1000, mwezi ambao kuna usiku mbora, mwezi ambao mashetani yanafungwa, mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa kuanzia siku ya mwanzo mwezi ukiandama mpaka siku ya mwisho, milango ya pepo iko wazi. Mwezi ambao kila tunalolifanya halirudi kwa Mungu. Ashahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur. Bwana Mtume anasema ayamuhu afdalul ayyam, masiku yake ni katika masiku bora. Saatuhu afdalu saat, masaa yake ni masaa yaliyo bora. Saa 5 ya siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi ya mwezi wa Ramadhan haiko sawa na saa 5 ya mwezi ya siku ya Jumatano ya mwezi wa Shaaban au wa mwezi wa Shawwal. La, tofauti. Saatuhu afdalu saat. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema shahrun duitum fihi ila dhiyafati llah, mwezi ambao nyinyi mumeitwa, kwamba nyinyi mmeitwa katika ugeni wa Mungu. Sisi ni waalikwa wa Mungu katika mwezi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kadi maalum, mwaliko maalum. Mwaliko huu haupo katika miezi, haaliki Mwenyezi Mungu katika miezi mingine. Mwaka mara moja mwaliko huu, ukiukosa ndio umekula kwako. Shahrun duitum ila dhiyafati llah. Sote tunatambua, ukiambiwa tu hapa tukuwaletea tu wanafunzi hapa kadi tukaambia mmeletewa kadi hii leo, mnaenda kufutari kwa Mama Samia, mna mwaliko. Kila mmoja ataandaa mazingira mazuri sana. Hata kama baibui limefuliwa jana, leo litafuliwa tena, ili akaonekane yuko nadhifu, amependeza. Lakini kule tunakoenda kwa vyovyote vile tutakuwa tunatarajia maandalizi mazuri, kwa sababu aliyetualika ni rais. Inshallah natarajia, naamini kwamba kabla Ramadhani kwisha mtapata mwaliko huo, mama atawaalika inshallah mkafutari kwake. Kwa hiyo kama Mungu ametupa mwaliko, shahrun duitun ila dhiyafati llah, matarajio ni kwamba kuna vitu vizuri Mungu ametuandalia. Chapati ndiyo, makoronya ndiyo. Sikiliza chapati ambazo Mungu ametuandalia. Anfasukum fihi tasbihun, chapati, pumzi zenu ni ibada. Kwamba kwa Mungu ametualika ndani ya mwezi huu, ikramu yake, chakula anachotuandalia kwamba tukitanafas, ukipumua wewe ni sawa sana kusema subhanallah walhamdulillah. Wakati unapumua unavuta pumzi, basi unaleta tasbih, anfasukum fiha tasbih. Lugha yako ile nzuri unaoipenda, Waarabu wanasema lughatul umm, wewe mpige Mungu anaelewa. Duaukum fihi mustajab, maombi yenu ni yenye kukubaliwa. Ukinyanyua mikono, ningekuwa najua moja ya lugha hapa ningefuatanisha, lakini sijui, ningezungumza Kisambaa kidogo hapa.
Kidigo anasema yeye mrungu. Anasikia ukimwita hata mrungu anajua kama umesema Mungu. Wewe msemeze tu, msemeze, atakufahamu. Ni masiku pekee ya kumwomba Mungu matatizo yetu, shida tulizonazo, kesi zote tumpelekee. Duaukum fihi mustajab, maombi yenu. Kwa nini mwezi wa Ramadhani maombi yanakubaliwa? Kuna sababu nyingi. Ni mwezi pekee ambao 90% tunavyodai tunajizuia na mambo mengi. Naamini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hatusengenyi, wale wasengenyaji tunaacha, hatusemi uongo ili somo iwe sahihi. Hatusemi uongo, hatuchonganishi watu, hatufanyi umbea, kwa sababu haya yote yanabatilisha saumu. Kwa naamini haya ndiyo mazingira yanayotengeneza dua yaiende. Masiku mengine huenda akawa yanapata vizuizi dua, pengine kuna mambo tunayafanya yanazuia dua zetu zisiende, kama tunavyosoma katika dua Kumail, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahbisu du'a. Unaona, unamwambia Mungu maneno haya, mwambie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahbisu du'a, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati taqta'a ar-raja, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tughayyiru an-ni'am, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati. Maneno hayo namsemeza Mungu ndani ya mwezi huu. Ilahi kaifa ad'uka wa ana ana wa kaifa aqta'u rajai minka wa anta ant. Unamwambia Mungu, ilahi idha lam ad'uka fatastajiba li faman dha alladhi ad'uhu fayastajiba li. Ilahi idha lam atadharra ilayk fatarhamani faman dha alladhi atadharra'u ilayhi fayarhamuni. Ni nani nimnyenyekee? Ni nani nimpigie magoti anisamehe nisipokupigia magoti wewe Mungu? Maneno hayo namweleza Mungu. Ilahi in kunta rahimta mithli farhamni, ewe Mungu, ikiwa umewahurumia mfano wangu basi na mimi nihurumie. Wa in kunta qabilta mithli faqbalni, ikiwa umewakubalia watu mfano wangu na mimi basi nikubalie ninayokuambia. Ilahi, haya maneno unamsemeza Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umejizuia kula, umejizuia kunywa, unamnyenyekea Mungu kwa dua nzito, duaul hazin. Usiku ukiamka pale kuna dua muhimu inaitwa duaul hazin, ipo ndani ya Mafatihul Jinan, dua maalum katika laila, usiku wa qiyamul lail, unaisoma duaul hazin, unamwomba Mungu, unamwambia Mungu maneno yako unayoyataka. Dua nzuri sana ya unyenyekevu ya kumlalamikia Mungu. Duaukum fihi mustajab, dua zenu, maombi yenu ni yenye kukubaliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri, tuna nafasi kubwa ya kupokelewa maombi yetu. Nimalize, huu ni mukaddima wa darasa letu kuzungumza ubora wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na nafasi yetu sisi kama waalikwa wa Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu ametualika, kama nilivyosoma katika riwaya nilizoanza nazo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna abwaba samaa, hakika milango Ya mbingu. Tuftahu fi awwali laila, hufunguliwa katika usiku wa mwanzo. Tuftahu fi awwali laila, hufunguliwa ile siku wa mwanzo tu, min shahri Ramadhan. Wala tughlaqu ila akhiri laila, na haifungwi mpaka mwisho mwezi 30, inakuwa iko wazi. Lakini haya yote yatategemea vipi umefunga, kama anavyosema Bibi Fatima Az-Zahra, bid'atu Rasulillah, Ummu al-Hasan wal-Husain, zawjatu Amirul Mu'minin Ali salatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya salatu kama vile hamutaki. Ummu al-Hasan wal-Husain salatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mama Zahra anasema hivi, ma yasna'u saimun, anafanya nini mfungaji? Ma yasna'u saimu, nini anafanya mfungaji? Bisiyamihi, kwa funga yake. Mtu anapofunga anafunga nini? Bibi Fatima anasema mtu huyu idha lam yasun, ikiwa hajailinda, lam yasun, hajakinga, hajahifadhi, lam yasun lisanahu, kwanza ulimi wake. Asiyamu laysa min asharabi wat-ta'am, funga si kujiziwa kunywa tunakula, la. Bibi Zahra anasema madha yafal ma yasna idha lam yasun, ikiwa hajaulinda, hajaukinga, hajauhifadhi lisanahu, ulimi wake, kutokana na nini? Minal kidhib, kutokana na uongo. Mtu akifunga anafunga viungo vyake vyote, anauhifadhi ulimi kutokana na uongo. Wasamaahu, na masikio yake anayakinga. Anayakinga na nini? Minal laghwi, kusikiliza upuuzi, kusikiliza mambo ya ovyo, kusikiliza miziki, kusikiliza mambo yasiyofaa. Analinda masikio yake. Wa basarahu, na macho yake vile vile analinda. Analinda vipi? An-nadhar ila al-haram, kuangalia mambo ya haram. Sio amefunga alafu wengine anasema mimi sijafunga roho bwana, acha niangalie nipe burudani roho yangu. Hapana, roho pia inatakiwa ifunge, sio kula na kunywa tu. Natakiwa ufunge kila kitu. Wajawarihahu, na viungo vyake vyote. Miguu haiendei haram, mikono haiendei haram, haikamati haram, haifanyi haram. Hiyo ndiyo funga ambayo itafanya yale ambayo tunayasema kwamba tuko katika dhiafa ya Mungu yaweze kutimia inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atupe siha, atupe nguvu, atufanyie wepesi tuweze kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuweze kutekeleza ibada hii ya saum na amali zote ambazo zimetajwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, zile muhimu, tasbih, istighfar, wa hususan qira'atul Quran fi hadha shahri sharif. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kuyafanya hayo yote bibarakati salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakuna sengenya cha halali. Kusengenya kote ni haramu. Kusengenya kote ni haramu. Labda ukiwa unamsifu humsengenya, na utakuwa unamsifu. Lazima utofautishe baina ya kusengenya na kusifu. Mimi unaposema kaa hapa, lakini Sheikh Jalala ni mtu mzuri sana. Sheikh Jalala hakuna mfano wake. Hii itakuwa sisengenyi na msifu. Tumekaa na mari, Sheikh fulani, Sheikh Saidi akizungumza anafahamika. Hatumsengenya bado tunamsifu. Kwa hiyo kusengenya ni kumsema mtu vibaya, na hiyo ni haramu. Atuhibbu, Mungu ndo anasema hivyo, an yaakula ahadukum lahma akhihi maita. Yani kusengenya ni kama ayuhibbu, kama mtu anapenda kula nyama ya nduguye maiti. Yani kumsengenya mwenzio ni kama kula nyama yake akiwa maiti. Yani kusengenya ni yale maneno ambayo kumsema mtu akija mbele yake huwezi kumwambia, huwezi kuyasema. Lakini maneno ambayo akija hapa namwambia, wewe sikumsengenya. Insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.